Halmashauri ya wilaya ya Chato imelenga kukusanya na kutumia zaidi ya shilingi bilioni 66 kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kikao cha kwanza cha baraza la madiwani, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato Mandia Kihiyo amesema kwa kipindi cha Julai hadi Oktoba mwaka huu, halmashauri hiyo imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ukamilishwaji wa ukumbi wa mikutano katika shule ya ufundi Chato.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka mwezi Julai mpaka Oktoba 30 tuliweza halmashauri ya wilaya Chato iliidhinishiwa makadirio ya bilioni 63 bilioni 94 291 na 319 kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa hiyo tumeendelea kukusanya fedha hizo kulingana na bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kufungua zahanati mbili. Tumefungua zahanati ya kijiji cha Kanyindo na zahanati ya Nyarututu, zote zimefunguliwa mwezi Septemba na Oktoba, zinatoa huduma kwa wananchi. Tunaendelea na ukamilishaji wa vituo vya kutolea huduma vilivyoanzishwa kwa nguvu za wananchi ambavyo ni zahanati ya Nyambogo ambayo imesha na nguvu za wananchi na TASAF, zahanati ya Minkoto, kituo cha afya Ichwakima pale Imalabupina, zahanati ya Nyalutefye, zahanati ya Bongera, zahanati ya Buyoga, na zahanati hizi ziko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji ziweze kufunguliwa na kutoa huduma.
Akiongea mara baada ya kuapishwa na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo, Christian Bartolomeo Manunga amesema ili halmashauri hiyo iweze kukusanya mapato ni lazima madiwani waliochaguliwa wahakikishe wanasimamia mapato na kwenda kuziba mianya yote ya utoroshwaji wa mapato hayo katika maeneo yao.
Ni kweli tuliacha bilioni 250 zimeingia na tukazipitisha kwenye kamati ya fedha na tukaacha vifungu viko sawa, lakini Mheshimiwa Mbunge, tuliacha hawajaanza kazi katika hili jengo wakati tunavunja baraza mwezi wa 6. Jengo hili sasa limekamilika. Feni nimeambiwa wanafunga kuanzia wiki ijayo, itakuwa na feni, lakini wamesema watafunga na air condition katika maeneo haya ya meza kuu. Kwa hiyo tutakuwa na ukumbi mzuri safi sana wa halmashauri kupitia shule ya Chato Sekondari. Nawapongeza sana watumishi kwa kazi nzuri, kumpongeza mwalimu mkuu wa shule, headmaster wa shule yetu, na kupongeza wewe mkurugenzi, afisa mpango, injinia na watumishi wote, SMT yote kwa ujumla. Zingine ambazo tumeziacha zinaendelea, mimi na imani zote zitakuwa zimekamilika na inawezekana zingine ziko mwishoni. Kwa hiyo mimi binafsi nawapongeza sana watumishi kwa kazi nzuri.
Awali akiongoza kikao cha baraza la madiwani kabla ya kuapishwa kwa madiwani hao, katibu tawala wa wilaya ya Chato Thomas Dime amewataka madiwani kuviishi viapo vyao kwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu za utumishi wa umma, huku mbunge wa jimbo la Chato Kusini Pasco Lucas Rutandula akisisitiza umoja, upendo na mshikamano miongoni mwao kama njia ya kuwaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Chato.
Malengo yetu makubwa na kazi kubwa ya halmashauri ni kusimamia ukusanyaji wa mapato, lakini kusimamia miradi na kubuni miradi mingine.
Koloneli Magembe na dada yangu Jessica tutawapa ushirikiano wa kutosha madiwani wote, wala hatutawabagua. Nataka niwaeleze ndugu zangu, Chato ni moja. Mwasisi wetu John Pombe Magufuli ametuachia Chato ikiwa ni mmoja. Nataka tudumishe dhamira ya kuwa Chato yenye umoja na watu wake wenye umoja. Lakini mimi mwenyekiti nina imani na wewe. Ombi langu ni moja kwako, kawafanye watu hawa kuwa wamoja, usiwagawe. Madiwani hawa leo walivyoonyesha dhamira yao ya dhati ya kukupigia kura zote za ndio, ni matumaini yao wamekuamini. Mimi kaka yangu nakuamini, wewe na makamu wako na waamini. Kawaunganisheni kundi hili wasiendelee kugawanyika.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Musa